Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anaondoka nchini leo kuelekea Ras El Khaima katika Umoja wa Nchi za Falme za Kiarabu UAE kwa ziara ya wiki moja kufuatia mwaliko wa kiongozi wa nchi hiyo Sheikh Saud bin Sakri Al-Qasimi. Ziara hiyo ya Rais Dr. Shein huko Ras El Khaima inatarajiwa kuanza kesho tarehe 23 na kumaliza tarehe 28 Septemba mwaka huu 2019, ambapo katika ziara hiyo pia atapata fursa ya kuzungumza na mwenyeji wake mtawala wa Ras El Khaima Sheikh Saud bin Sakri Al-Qasimi. Dr. Shein akiwa Ras El Khaima atakutana na uongozi wa kampuni mbalimbali za nchi hiyo ikiwemo kampuni ya kimataifa ya utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ya Ras El Khaima RAK Gas, kampuni ya Rakez, kampuni ya mji wa bahari wa Ras El Khaima, mamlaka ya uendelezaji utalii ya Ras El Khaima, mji wa kisiwa cha Marjan, pamoja na kukutana na kampuni nyingine za mji huo ambayo atapata fursa za kuelezea shughuli wanazozifanya. Rais Dr. Shein akiwa Ras El Khaima atatembelea maeneo ya mji wa Ras El Khaima ikiwa ni pamoja na maeneo mengine ya kitalii katika mji huo na eneo la kampuni ya kimataifa ya utafiti na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ya Ras Jale ya maendeleo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kurejea nchini siku ya Jumapili ya tarehe 29 Septemba 2019. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Aman Karume, Rais Dr. Shein aliagwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali pamoja na viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama ambao waliongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi.